Yeremia mlango ambao ni wa 31 kuanzia 1 mpaka 5. Majina yangu ni Bishop Francis Ablita kutoka hapa Nairobi Solid Rock, na nashukuru Mungu. Tutasoma neno. Neno la Bwana linasema, wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokezea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndivyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa. E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo ya wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya mlima ya Zayuni, na wapanzi watapanda, nao watu watafurahia matunda yake. Tasoma mpaka 6. Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu. Wacha tuombe. Baba Mungu wa majeshi, tunasema ni asante kwa neno lako jioni hii. Asante kwa kulibariki tunapolisikia, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Ningependa kuongea juu ya mvuto wa Mungu kwa watu wake. Mvuto wa Mungu, kwa sababu Mungu anapenda watu sana sana waumini wake. Yeye anavutiwa nao, nao wanastahili kuvutiwa na yeye. Nilikuwa nalenga huo mstari wa 3, 31 mstari wa 3 wa Yeremia, mahali ambapo inasema Bwana alimtokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndivyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu ako na fadhili zake ambazo ni za milele, ama kwa Kiswahili tunasema, kwa Kizungu tunasema the promises of God that are forever. Ako na ahadi ambazo ni fadhili za Bwana ambazo amekuapia wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, amekuapia wewe ambaye
Ni mwaminifu Bwana. Mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu tena, kila siku Bwana,
ungependa.
kila saa.
Asante. Alikuwa anafikiria tulikuwa tumepata wimbo hapo, lakini tunaendelea na mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante. Kwa hivyo kuna wale ambao ni watumishi wa Mungu tayari, Mungu anawavutia wakapate kumwendea ili wakapate ukamilifu katika maisha yao kwa ahadi ambayo Bwana amewaahidia katika maisha yao. Na kuna wale ambao hawajui Mungu, lakini kwa sababu ya Bwana anawavutia, wakimwendea watapata kuokoka. Kila mvuto wa Bwana kwa mwanadamu yeyote uko na manufaa ama uko na faida kubwa. Mungu akikwambia kwamba njooni kwangu msumbukao na waliobebeshwa mizigo mizito, anamaanisha kwamba mnapokuja kwake atawapumzisha katika hizo mizigo mizito, ama atawaondolea zile shida ambazo zimewafinyilia katika mabega na katika maisha yetu. Mungu ako na kile ambacho anatafuta kwa mwanadamu. Mwanadamu ampende, mwanadamu amwabudu, naye Mungu ajidhihirishe kwa uweza wake juu ya huyu mwanadamu. Kwa sababu Mungu alipoumba Adamu alimweka katika bustani ya Edeni, na alikuwa anashuka kila saa wakiwa wanafanya ibada ama wanafanya ile fellowship pamoja na Adamu na Hawa, akiwa anakuja kutembea. Kama Mungu anakuvutia ili akapate kupata ibada pamoja na wewe ama apate ushirika pamoja na wewe, ukikataa Mungu hawezi kukuja, lakini wewe bado ni mtu wake. Na wale ambao ni watu wa Mungu kawaida, kwa sababu alikuumba kwa mfano wako yeye mwenyewe, wewe sura yako inafanana Mungu. Lakini kuna wale ambao baada ya kujua kwamba wewe uliumbwa na Mungu kwa mfano wake, unapookoka na kumgeukia, Biblia inasema kwamba unafanyika wake. Biblia inasema katika Yohana 1 kwamba alikuja kwa walio wake, lakini hawakumpokea. Lakini wale walioamini jina lake aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake ama watoto wake. Kwa hivyo Mungu anakupatia chaguo, umfate ama ukose kumfata. Ukikosa kumfata, kuna yule ambaye unayeabudu, na ukimfuata kuna faida ambayo ni nzuri sana ambayo unaweza pata katika maisha yako. Haleluya. Atazidi kuonekana katika njia ambayo ni kuu katika maisha yako. Atazidi kudhihirika katika njia nyingi katika maisha yako. Atazidi kuonekana katika hatua zako unazotembea. Na ndipo anasema yeye ni Mungu wako na sisi ni watu wake. Katika Kumbukumbu la Torati 6:4 anasema kwamba sikiza e Israel, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe utampenda kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa nafsi yako yote. Kwa hivyo kuna mvuto ambao Mungu ako nao kwako. Marafiki, ili kuwe rafiki ya mtu lazima kuwe na mvuto, connection ambayo una connect na yeye, na hiyo inakuwa ni muhimu kwa sababu unaanza kushirikiana naye. Na ukiwa na urafiki na yeyote na uwe rafiki wa dhati, nataka kuambia kwamba utakula kile ambacho kimejificha, utakula baraka ya huyo mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Utaona usaidizi wake ambao ni mkuu. Kwa hivyo Mungu anatuvutia sisi, anasema kwamba tumpende, tumfuate, naye atatubariki, kwa sababu baraka za Bwana ni za milele na hata hazina mwisho. Anasema katika 31, wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Haleluya. Wakati tunaongea juu ya jamaa, tunaongea kwa ujumla juu ya familia. Familia ya Israeli ni wale watu ambao wametii Mungu na wanafuata Mungu, wanatafuta huyu Mungu yuko namna gani na anaweza kuendelea kututendea namna gani. Na Mungu alipatia Israeli ahadi ya kuwapa shamba la ahadi, na akawaambia ahadi yao wataishi tena pamoja chini ya baraka zake. Baada ya ahadi ya ile shamba, the land of promise ya Canaan, tena bado aliambia kwamba wanapokwenda huko wasipoabudu miungu ambaye ni ya Kanaani, yeye atakuwa Mungu wao na wataishi chini ya baraka za Bwana. Haleluya. Tunastahili kuishi katika baraka za Bwana ambazo ni kuu kwa wakati huo. Alikuwa anaongea juu ya nyakati, na wakati huu ni wakati wa kipekee ambayo kuna masumbuko mengi duniani, kuna tabu nyingi duniani, kuna misukosuko nyingi duniani, kuna magonjwa mengi duniani, kuna vita na hatari za kuhatarisha nyingi. Watu hawajui kesho yao itakuwa namna gani, lakini Mungu anasema watu wake ambao amechagua, ambao ni ninyi na sisi ambao ni Waisraeli, mtaishi katika baraka za Bwana. Haleluya. Mungu wa majina anajua jamii yako, anajua mahitaji ya watu wako. Naona mwingine roho yake umejaribu kuomba, lakini umeona kwamba vitu havisongi. Nataka kuambia kwamba Mungu bado anakutambua na maombi yako ambayo umekuwa ukiomba yako katika kiti cha enzi cha Bwana, kwa sababu wewe ni mtoto wa ahadi, wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye fadhili za Bwana bado zinakuandama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
So kwenye nchi hiyo ya ahadi, watu wa Mungu wataishi tena pamoja chini ya baraka zake. Mungu atazidi kuunganisha watu wake na chini ya baraka zake. Baada ya kuhakikishia kukusanyika huko tena, Yeremia anawaonyesha ama anaonyesha hao watu kwamba Mungu atafanya agano jipya na watu wake, na hili jambo ni jambo lililo bora zaidi, ambalo ni pamoja na nguvu za kiroho za kutii amri zake. Je, unajua kwamba wakati ambapo unatii neno la Mungu, Mungu hushuka ndani yako kiroho na kwa nguvu zake na kukufanya uwe mtu hodari ambaye ako na imani, na lolote ambalo unaomba Mungu hudhihirisha ndani yako na kukutendea. Imani yako na maombi yako ambayo unaomba haitaenda tu bure. Ndio Mungu anasema, Mungu wa majeshi ambaye ni Mungu wa vita, ambaye ni Mungu wa watu wake, atapigana vita vyako na atakupatia ushindi katika jina la Yesu. Watu wa Mungu hawashindwi. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, Ni nani ambaye ako na uwezo wa kutushinda ama kutumiliki? Na huyu Mungu amejitokeza, anasema kwamba wakati huo, wakati huu, hata kama kuna shida ambayo ni ya magonjwa, ambayo ni hatari, magonjwa yasiyojulikana na mwanadamu, haya magonjwa Mungu ako na uwezo wa kuweza kutuondolea ama kutushindia. Nimekuwa na watu wakipiga simu kutoka sehemu mbalimbali. Leo nilikuwa naomba na mzungu mmoja ambaye alipiga simu kutoka New Jersey. Nafikiria alikuwa ameniona katika mtandao na akasema kwamba alikuwa na COVID-19 na yeye anaenda kwa kanisa moja ambalo siku moja nilihubiri huko. Akasema kwamba tangu augue hiyo ugonjwa tumbo yake haiwezi ingia chakula, ameshindwa kukula, anasikia unyonge, anasikia mambo mengi, na angependa niombe pamoja naye. Na nikamwambia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na unastahili kuishi. Hiyo shida ambayo iko kwako lazima tuiondoe, kwa sababu Mungu ako na hakikisho kwamba fadhili zake na rehema zake zitafuata watoto wake milele. Na nikaomba pamoja naye na kukemea hiyo roho. Haleluya. Na nikamwambia achukue maji, na nikaomba juu ya hiyo maji, na akakunywa hiyo maji na haikutoka tena. Akaanza kusikia kama kuna raha inaingia ndani ya mwili wake. Haleluya. Kwa sababu ya imani sasa amefunguliwa kula, atakula tena. Ile shida, mzigo ilikuwa imekaa ndani yake, ile pepo ilikuwa imemkalia, ile pepo ambayo unajua COVID-19 inatibiwa, inaisha, wakipima kwa mwili wanaona haiko, lakini kuna pepo ambayo ilikuja na hiyo COVID-19 inaendelea kupatia watu unyonge, inaendelea kumaliza watu, inamaliza oxygen. Lazima tusimame imara, watu wa Mungu. Mungu atufunulie tuweze kuomba hii roho ambayo imekalia watu, ambayo inatesa wana wa Israeli ikaondoke, kwa sababu Mungu wa majeshi ako pamoja nasi. Na mvuto wa watu wa Mungu lazima wakaponywe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wewe uko hapo mahali vile ninahubiri, nikimaliza kuhubiri nitaomba juu ya uponyaji yale magonjwa ambayo imekukalia. Mungu anasema atakurejesha tena. Our God will restore you. Atarejesha afya yako tena. Umesumbuka katika afya yako, hauna raha, unasikia kuteseka. Mungu wa urejesho anakuvutia tena, ukakuja karibu na yeye, aingie ndani yako akakutawale, magonjwa ya hame yaende kuzimu, amani ingie katika maisha yako. Haleluya. Akatuambia na mtapokea nguvu akisha kujilia kwenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu pale Yerusalemu, Judea, Samaria, mpaka mwisho wa dahari. Atakuwa Mungu wenu, akiwa anatembea pamoja na sisi. Mstari wa pili, Biblia inasema, Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani. Yaani Israeli hapo nilipokwenda kumstarehesha. Kuna wale watu ambao walikuwa katika vita, wakawa katika uhamisho, wakawa katika mateso. Biblia inasema kwamba upanga ulistahili kuwamaliza, lakini Mungu akaweza kuwaneemesha kwa sababu ya neema ya Kristo. Biblia inasema kwamba walipata neema jangwani. Wakiwa jangwani, zile nyoka za sumu, ile vita ambayo walipitia ilikuwa inastahili kuwamaliza. Kuna wakati ambapo umepitia katika mambo magumu, lakini haukumalizwa Kwa sababu ya neema ya Bwana, because of the grace of God over your life. Na ningesema na kizungu kwamba God saved you for a purpose, yani Mungu aliokoa wewe kwa ajili ya jambo fulani, kwamba uwe na ushuhuda, ushuhudie, dunia ijue kwamba kuna Mungu wa majeshi, dunia ijue kwamba kuna Mungu wa Israeli, dunia ijue kwamba kuna Mungu anaweza kuokoa watu wake katika jangwa lolote ambalo uko ndani yake. Jangwa wakati mwingine halina chakula, kuna vita na mambo mengi. Anasema yani Israeli hapo nilipokwenda kumstarehesha, Mungu alikwenda kwa huyu mtu wake ambaye amechagua kuweza kumkomboa na kumpatia amani. Kustarehe ni amani ambayo Mungu analeta katika maisha ya mwanadamu. Na ninataka kusema hapa hivi kwamba Mungu wa majeshi anaingia katika jamaa yako, anaingia katika familia yako kuleta amani katika nyumba yako. Nyumba yako itabarikiwa, nyumba yako itaneemeshwa, nyumba yako inainuliwa. Awezo kwamba nyumba yako ama jamii yako ama watoto wako wamepitia katika hali ambayo ya vita nyingi, hali ambayo ni dhoruba nyingi, lakini kwa sababu ya neema, ninasema kwa sababu ya neema ya Bwana, Mungu amezidi kuwashika mkono, Mungu amezidi kuwaokoa, Mungu amezidi kuwanyenyekesha, Mungu amewazidi kuwafanya wakumbuke maombi na kusema, mama niombee, mzee nikumbuke, niombee. Haleluya! Na nyinyi mmezidi kutakasa na kubariki watoto wenu, kwa sababu nyinyi ni Waisraeli mliochaguliwa na mkafuata Mungu aliye wa majeshi. Ni raha kumfuata Bwana. Haleluya! Ni furaha kubwa kumfuata Bwana. Na inasema mstari wa 3, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mvuto wa Bwana haujatokea tu kwa sababu ya ajali, ni kwa sababu ya upendo ambao ni wa ndani, upendo ambao ni wa milele, upendo ambao unamaanisha watu wanaweza kukupenda kwa sababu ya kile uko nacho, kwa sababu ya fedha zako, haleluya, kwa sababu ya zile vitu ambazo uko nazo, kwa sababu ya cheo ambacho uko nacho. Lakini hizo vitu vikiisha ama cheo kikiisha, watu wanakusahau mara moja. Lakini Mungu wa majeshi ako na upendo kwako, upendo ambao ni wa milele, upendo ambao hauna mwisho. Tupende Mungu aliye hai, na atazidi kutupenda zaidi katika maisha yetu. Nanena juu ya mvuto wa Mungu kwa waumini. Anasema, njooni kwangu nami nitawapumzisha, nitafuteni nanyi mtanipata, na nitawatendea mambo makuu zaidi msiyoweza kuyajua. Anasema bisha utafunguliwa, tafuta utapata, kwa sababu yeye ako na uhakikisho kwamba watu wale ambao ni watu wake, mabaki waliobaki katika familia zote za Israeli ambao watarudi kutoka uhamishoni, wengi walichukuliwa na Waashuru ambao waliwatesa na kuangamiza, lakini Mungu mkono wake uko juu yako, hautaangamizwa. Watoto wako hawataangamizwa. Ninaona mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa muumini ambaye anafanya kuzama, ako katika hali ya kuzama, lakini mkono wa Mungu unashuka pale, unainua maisha yake tena Na kumsimamisha na kumtia nguvu na kumpatia tumaini, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Usifikirie mambo yake yameisha, kwa sababu amekuwa katika maji mengi. Biblia inasema hata mkiwa katika maji mengi haitawapeleka, mnapokuwa katika moto haitawachoma na kuwateketeza, kwa sababu kuna hakikisho la Mungu na fadhili zake ambazo zinaandamana na mvuto wa watu wake kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nimewavuta kwa fadhili zangu. Tena inaendelea kusema mara ya pili, nitakujenga wewe na utajengwa. Anasema yeye atakujenga na wewe utajengwa. Yaani Mungu anapoanza kukujenga anatuma watu wengine wakujenge. Anatuma watu wengine wafungue milango kwako, wakufungulie milango ambayo haujawahi kujua. Na watu ambao watumishi wa Mungu na wakati mwingine wanataka watoto wao wasome, na wanataka wasome kwa mashule ambayo iko na pesa mingi ama university, vyuo ambavyo viko na pesa nyingi sana, na huwezi kuweza kuafford kupeleka mtoto wako, lakini Mungu anafanya muujiza, unapata scholarship na huyo mtoto anaenda na anasoma na anamaliza. Nashangaa hii maelfu ningetoa wapi? Kwa sababu neema ya Bwana iko na wewe. Ama the favor of God is upon your life, the grace and favor, neema na ile baraka ya Bwana. Nimesahau favor ni nini kwa Kiswahili, lakini nitakumbuka tu. Haleluya. Sema favor ya Mungu. Nasema mkono wa Mungu uko juu yako. Kuna matendo mengine yanatendeka kwako hauamini ama huwezi kujua vile inavyofanyika, lakini mkono wa Mungu unaendelea kutenda ama kufanya vile inavyotakana kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atakujenga nawe utajengwa.
Amen.
E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapamba kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo ya wanaofurahi. Bwana anasema utapambwa kwa matari yako. Mimi ningesema hapa kwamba wewe utavalishwa vazi mpya la kiroho. Mungu anaenda kukuvalisha wewe vazi jipya ambalo ni la kiroho, ambalo litafanya ukaweze kutokezea katika michezo ama katika furaha ama katika sherehe kwa watu wengine. Mara nyingi watu husherekea kwa sababu ya ushindi, kwa sababu wamepata hii, kwa sababu wamebarikiwa, lakini wewe haujasherekea kwa muda. Mungu anaenda kukuneemesha na anaenda kukubariki. Utasherekea katika jina la Yesu. Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Naona mtu akisherekea kwa sababu ya baraka ambayo Bwana anaachilia katika maisha yake. Glory to Jesus. Kuwa tayari kwa sababu pingu zako zinavunjwa. Chochote ambacho kimekuzuia kwa sababu ya baraka ya Bwana kinavunjika katika jina la Yesu. Na kama unaamini sema amen.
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 Hallelujah. Na wakati ninasema kinavunjika, ninaona kiroho mambo yanavunjika. Vizuizi ambavyo vimekuweka katika hali ya ufungwa vinavunjika katika jina la Yesu. Na vile inasema neno langu halitatoka na kurejea bure, lazima likamilishe yale ambayo imekusudiwa kuweza kutenda.
Pingu zinavunjika katika jina la Yesu. Laana inavunjika katika jina la Yesu. Utumwa mahali ambapo uko, kuna vile kuna kitu inakuzuia kuwa huru. Mungu anavunja na anafungua hiyo njia, utakuwa huru katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana unashuka na mkono wa Bwana unatingiza misingi ambayo imeshikilia maisha yako, kama vile ilikuwa inatingiza wakati wa Paulo na Sila walipoanza kuabudu na kuimba na kuomba na kuimba kuinua jina la Yesu, Mungu wa majeshi. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka ikatingiza ile misingi ambayo ilikuwa ni ya jela, na Mungu akashuka akafanya kazi yake. Misingi ambayo imeshika jela yako inatingizwa sasa kwa sababu ya mvutio wako kwa Mungu wa majeshi. Haleluya, haleluya. Nasikia Roho wa Bwana ameshuka kwa ajili ya kutenda kazi. Milango ambayo ilikuwa ni ya jela imefunga, ilitingizwa na ikafunguka peke yake. Yule alikuwa amengojea nje, askari huyo akapata milango imefunguka akiwa ako kwa usingizi, akataka kujiua, akaambiwa kwamba usijiue kwa sababu sisi zote tuko hapa, hautakimbia, hautakuwa na wasiwasi, hautakuwa na uoga, utakaa na yule ambaye amekuzuia ataweza kukuja kuungana pamoja na Mungu wako, kwa sababu Mungu wako hakukuokoa tu, Mungu wako alitenda jambo kubwa, ndio kwa sababu ukaokoka katika maisha yako. Haleluya, amen. Mara ya pili, utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria, wapanzi watapanda, nao watayafurahia matunda yake. Mungu anasema kwamba wewe hautapanda tu mizabibu na ukose kufurahia. Kuna wakati ambapo watu wanapanda na hawawezi kuona raha. Nataka kuamrisha baraka za Bwana juu ya maisha yako na juu ya nyumba yako. Matunda ya watoto wako utaanza kuila kuanzia sasa. Haleluya. Wale wajaokoka wataokolewa, wale wana kazi watapata kazi, wale milango yao ilifungwa inafunguliwa kwa sababu ya nguvu za Mungu ambaye amesema, watu wangu wa Israeli wanapovutiwa na neno langu, mimi nitaweza kuwarejesha katika mahali ambapo wanastahili kuishi chini ya baraka za Mungu. Mara nyingi Mungu anaonya watu wake juu ya dhambi, lakini kwa sababu ya upendo ambao hauna mwisho, upendo wa Mungu, hata ingawaje tumefanya dhambi na tukawa tumesonga mbali na Mungu, alitupenda akaturejesha, akatunyenyekesha, akatufanya watu wake, na sasa sisi tunasikia hewa safi. Ninaomba hewa safi iingie ndani ya maisha yako, hewa safi ambayo ni ya afya iingie katika moyo wako na maisha yako, akili yako iingie hewa safi ya kufikiria mambo makuu na kutenda mambo makuu. Hiyo biashara unayofanya ikanawiri, ile kazi ya mikono yako ikaongezeke, ile project ambayo unaanza Mungu akaweze kukubariki na uone baraka na matunda ya maisha yako. Haleluya. Mungu huadhibu wale ambao wanafanya dhambi ama wanasonga mbali na yeye, lakini tusiangalie sana ile kuadhibiwa kwa Mungu, tuangalie ile upendo ambao ametuvutia sisi kwa yeye mwenyewe, upendo ambao una mwisho, upendo ambao una thamani. Upendo huo umetufanya sisi kuweza kunyenyekea katika maisha yetu na kumsongelea. Biblia inasema nisongeleeni nami nitawasongelea. Unapovutiwa na mambo mazuri ya Mungu, nilipoanza nilisema Mungu hawezi kuvutia kwa hasara.
Kwa sababu neno la Mungu lina faida na halina majuto. Ukipenda Mungu hautakuwa na hasara katika maisha yako. Atazidi kutenda na atazidi kudhihirika na atazidi kujionyesha katika njia zozote ambazo amepanga kuweza kukuvutia wewe. Haleluya. Naongea juu ya mvutio wa Mungu kwa wapendwa wake ama waamini wake. Tukisoma Yohana 6:44, ikiwa ninakaribia kumaliza. Yohana 6:40 na kuanzia 43 inasema, Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitafufua siku ya mwisho. Yesu anaokoa na anatakasa na anavutwa na Baba aliyeweka msingi, ambaye ni Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo alikuwako na hapo mwisho yeye ndio mwisho wa imani yetu. Na tunapomwamini yeye ni Mungu wa ufufuo, atafufua maisha yetu, atafufua kazi zetu, atafufua kila kitu ambacho tuko nazo, hata siku ya mwisho. Wale watu waliokufa katika yeye ataweza kuwafufua katika jina la Yesu. Nikikamilisha Yohana 12, Yohana 12 mstari wa 33. Biblia inasema hivi. Yohana 12 mstari wa 32. 32 iko wapi? Inasema nani nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yaani wewe ukiwa mmoja wa Mungu, ukiwa unamfuata Bwana, Mungu anapoinuliwa naye anakuvuta. Shetani anakuweka chini, anakufinyilia kwa shimo, lakini Mungu wetu anakuvuta. Ninaona maisha ya watu yakivutwa kama vile mkono wa mtu, mkono wa Mungu ulishuka kwa ule kijana ambaye anazama katika maji mengi na akainuliwa juu. Na Mungu anasema hivi, hasemi kwamba nitakupenda, anasema nimekupenda kwa upendo wa dhamana, kwa upendo ambao hauna mwisho. Yaani tayari Mungu amekupenda. Akisema nimekubariki, umebarikiwa. Kila ambacho unahitaji kusema tu ni amen. Wengine wanataka waone hiyo baraka ndio waseme amen. Hapana. Imani inasema kwamba anza kuona hiyo baraka. Nikisema mlango unafunguliwa, anza kuona mlango katika akili zako, katika nafsi yako, katika roho yako, unaona hiyo mlango kweli inaenda kufunguliwa. Nikisema vijana wanaenda kupata ndoa takatifu, anza kuona hiyo harusi ikiwa inakuja. Usianze kusema sina pesa ya harusi na nini. Ukisema hauna, hauna, kwa Mungu hakuna. Sababu Biblia inasema vile mwanadamu anavyofikiria ndivyo alivyo. Ukisema umebarikiwa, hata utaona baraka zikianza kukuja. Wale wanasema maisha ni magumu, corona, corona, corona. Unaita corona mpaka anakuwa Mungu. Achana na hiyo. Mungu anashinda corona. Haleluya. Corona ni tufani ambayo Mungu ameachilia ndio watu wakumbuke yeye, wamrejelee. Is a pestilence that has been released in the air to destroy. Lakini watu wanaporejelea Mungu wataona Mungu. Kwa hivyo udhaifu wako usiseme kuna kitu fulani, kuna mzigo ambao unanifinya, sijui itakuwa namna gani. Usijui ni kila ambacho unahitaji kujua.
Kuna Mungu wa mbinguni ambaye alikuja kuokoa watu wake ambao walikuwa katika jangwa, akawafanya wao watu ambao walikuwa ni mabaki, akawatia nguvu, akawarejesha tena, wakaendelea kuomba, wakaendelea kuabudu, wakaendelea kumsujudia Mungu, na ishara za Mungu zikaendelea kutendeka, baraka za Mungu zikaendelea kufanyika, wakapanda vitu, wakavuna, wakakula. Oh, haleluya! Mungu hatakubali uwe na baraka au akubariki na usikose kula. Mungu atakubariki, utakula katika jina la Yesu. Na baraka ambayo umechukua ya kumwamini Mungu itaendeleza jamii yako, kwa sababu mvuto wa Mungu hauna hasara. Mvuto wa Mungu ni wa baraka na mvuto wa Mungu ni wa ushindi. Haleluya! Nasikia utukufu wa Mungu katika nafasi hii. Mtu asikutishe, usione kazi yako imeisha ukalia ukasema wewe utakuwa rafiki ya nani? Nataka kukumbusha kwamba wewe ni rafiki wa Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye ni mwanzo tena mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Chochote ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yote inawezekana. Haleluya, na tuseme amen.
Amen.
Ah, glory glory. Wacha tuombe. Baba, ni asante, ninakupa sifa na utukufu kwa sababu ya kitabu hiki Yeremia 31 ambayo umetukumbusha kwamba unatuvutia sisi kwa ajili ya fadhili zako tukapate kupata faida. Ninashukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesikia sauti hii, ambaye ataendelea kusikia sauti hii kwamba yeye ni mabaki ya Israeli ambayo haiko kwa ajali, bali Mungu alifika kwenye jangwa, kwenye mateso, kwenye majaribu uliyekuwa ndani, akakuokoa kwa mkono wa shetani, akakufanya wake, akakusafisha, na sasa anakuvalisha vazi ambalo ni la ushindi, vazi ambalo ni la sifa, badala vazi ambalo ni la majivu. Oh, Mungu wa baraka, shuka katika maisha ya kila mmoja anayenisikia sasa. Naomba ukainue mkono wako mahali ulipo kwa ajili ya hitaji ambalo uko nalo katika maisha yako. Baba, ni asante kwa sababu watumishi wako wako na mahitaji. Mabaki ya Israeli wamekuinulia mkono, wapendwa ambao wamependa neno lako katika Ebeneza wameinua mkono wao kwamba Mungu wa imani, kwanza shuka kwenye jamaa zao, shuka kwenye familia zao, anza kutenda, anza kuregesha, anza kusafisha, anza kuinua. Nami ninakemea kila roho ambayo imefunga maisha yako, kila nguvu za shetani ambazo zimeinua majaribu. Jaribu moja linaisha, lingine linakuja. Ninakemea hiyo roho katika jina la Yesu. Mungu kapate kuondoa. Tumeinua mikono yetu kwa ajili ya kupokea ishara. Oh, haleluya! Wala ambao wako kazini na hawezi inua mkono, wameinua mkono ndani yao, wanasema Mungu shuka ukanikumbuke maisha yangu, nisipande vitu vikapotea, usinipe familia ikakosa kuwa na raha. Umesema ulishuka katika jangwa ukaleta raha katika maisha ya Mwisraeli. Nami ninasema yeyote aliye hapa, waletee raha katika maisha yao, waletee amani katika maisha yao, waletee amani kwenye kazi zao, wafungulie milango iliyofungwa, kila mateso rotolobo kanta na shida ambazo ni za pingu ambazo zimefunga yeyote mahali hapa, kama ulivyonena na ukaangaza na kuonyesha katika mahubiri, ninavunja kila nyororo iliyo kinyume chako katika jina la Yesu. Yesu, ukavunje kila nyororo ambayo imefunga watu wako. Sasa ninaitisha Roho wa Bwana, shuka sasa mahali hapa, shuka sasa katika hiyo nyumba, shuka sasa katika hiyo kazi, anza kutingiza misingi yote ya jela ambayo iko kwa mwanadamu, ambayo iko kwa maisha ya mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Tingiza na uvunje vunje na uondoe misingi ya giza, ukipanda msingi mpya, msingi ambao ni wa baraka.
Ninaachilia baraka za Bwana. Ukasema wataishi chini ya baraka. Sasa pokea baraka katika maisha yako. Pokea baraka zako, pokea baraka ya mzee wako, pokea baraka ya mke wako, pokea baraka ya nyumba yako. Oh, haleluya! Baraka za wamama zinashuka, wamama wakanawiri, wamama waliitie jina la Bwana. Roho wa Bwana ashuke, aanze kutenda mambo mapya. Wazee Mungu kawainue, wakavutiwa na neno la Mungu kama vile mitume walivutiwa katika umoja, wakaomba na Mungu akatenda ishara, waumini wakaongezeka 3,000 na zaidi. Ninaomba mkono wa Bwana ukaonyeshe kuwe na kuongezeka, kuwe na kubarikiwa, kuwe na kuinuliwa. Shelabotonubuza, tunakupa sifa na utukufu. Pokea ishara mahali ulipo. Wale ambao ni wagonjwa, ninaamurisha kila gonjwa katika mwili wako, sikia neno la Bwana. Ninakutazama wewe gonjwa ambalo umeshika mwili wa muumini, ondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Pawa ya maombi haya, pawa ya neno la Mungu haitatoka bure na kurejea bila kufanya ishara. Tetemeka wewe shetani, ondoka kwa maisha yake, na Mungu kwa ajili ya uponyaji. Pokea uponyaji wa kiungu. Katolobositiria bakanta. Pokea uponyaji mahali ulipo, viungo vyako, magoti yako, kichwa kuuma, mgongo kuteseka, kifua chako kushindwa kupumua, asma zote na magonjwa ya tumbo, katika jina la Yesu, toka katika maisha ya mwanadamu huyu. Na sasa pokea uzima, ishara zinatendeka. Kuna uponyaji unashuka juu yako, na Mungu anarejesha baraka yake, kwa sababu yeye ni Mungu wa baraka, amejaa rehema na utukufu. Asante Yesu kwa ajili ya Ebeneza mtandao huu, ninaubariki katika jina la Yesu, na atakayesikia ujumbe, atakayesikia kuingia kwenye mtandao huu, akutane na uwepo wa utumishi wa Mungu, akutane na uwepo wa Yesu aliye hai ambao unatakasa na kuokoa na kuinua. Naomba jamii zetu ambazo umebariki na jamii zetu ambazo zinakuhitaji, naomba kiu ya kutaka neno la Mungu, ya kutaka maombi ya Mungu, ya kutaka kazi ya Mungu iendelee, iingie katika nafsi, kila nafsi, kwa watoto wetu, kwa wajukuu wetu, wakapokee Kristo aliye hai na wakabarikiwa kuanzia sasa. Na sasa kama mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, ninakubariki sasa mahali ulipo. Pokea baraka za Bwana, na shetani asiguze baraka zako. Uone baraka zako na uneemeshwe na uendelee mbele katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah. Tuseme tena amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Ni vizuri kumshukuru Mungu na
Amen.
Amen.
kusema tu amen, kwa sababu kuna kitu ambacho ameachilia katikati yetu. Amen. Bwana akubariki sana na Mungu akuneemeshe na kuonekanie kama vile alivyosema katika Yeremia 31.